Khitamuhu misk. Shughuli hizi zinakuwa na lengo na faida. Lengo la maulidi ni yale mawaidha tuliyoyasikia, ndio lengo la hizi mawalidi, lengo. Faida wanaoipata wanaokuja maulidini ni hizi dua tunazosomewa na wazee wetu, mashehe zetu, mawalii wa Mungu. Watu wengi sasa wanabadilisha hili lengo na faida katika maulidi havina nafasi. Ndugu zanguni, mimi nina kawaida kila nikipata fursa kama hizi kukumbusha. Kwa hiyo usiondoke unakosa faida ya kuja hapa. Huu ni mkusanyiko huu. Amin za hapa tofauti na za amin za popote. Una mambo mengi mazito kote huko wameshindikana, lakini hapa nuia sasa hivi, weka nia yako sawa sawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe walioweka hadhara za maulidi kwa faida hiyo, ilikuwa maeneo kama hivi, baada ya kusoma maulidi, mtaa wote huu, kama kuna wagonjwa wanapona, kama kuna watu hawana kazi hupata ajira, kama kulikuwa na watu hawaelewani majumbani humo huelewana, kama kuna watu walikuwa wamehusudiwa huponwa. Ili mradi maulidi ikiinuka na mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe, innamal a'malu binniyati, na sio maulidi hii tu ya tadhamuni, maulidi zetu zote zote. Sasa tunataka kuomba yale yetu, likiwemo kubwa la kuombewa nchi kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri, na sisi kama mashehe wakati wote tunalisema hilo. Haya matusi haya mnayoyasikia sio wababaishi. Mashehe wanatuambia siku zote, asibabu silahul maghlubi, matusi ndio silaha ya alioshindwa. Ukiona unapambana na mtu maneno maneno, ghafla kabadilisha gia ya ngani akaanza kwambia ya babako, basi ujue ushamshinda. Ng'ang'ania hapo hapo aendelee kulaanika kwa matusi. Tumeelewana? Usibabaike ukisikia matusi. Katukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kashindwa. Mtume kafikiwa pahala kaitwa majununi. Sasa Mtume majununi. Kwa hiyo haya matusi wala sio ati dawa yake ni hizi dua hizi. Sasa tunampa mzee wetu Said Mihdhari maalum kwa dua. Na hapa tuna masharifu wengi, lakini tunamtanguliza mzee wetu maalum kwa dua. Kila mmoja atie nia yake. Sawa sawa. Na ilivyo baada hapo tunasoma dua ya Barazanji, Allahumma ya basital yadaini bil atiya. Hiyo inasomwa na Said Saleh kutoka Mombasa, naye Sharifu. Sharifu. Ile tutaitia kwenye kitabu kwake. Said Mihdhari yeye atatuambia tufanye nini. Afwan minnakum. Tengeza nia yako sasa, ndio faida ya maulidi. Wakina mama huko pia mna mizonge mingi sana. Mingi. Pale ofisini mimi Said Mihdhari tangu nimeingia pale mkoani, matatizo ya ndoa mpaka jana zimefika 250. 200, na zote hizo wanakuja wanawake wanataka talaka. Sijui wanawafanywa nini hawa wanaume zao. Sijui.